Jamani, ndugu zangu, naombeni. Kuna kampuni imenivamia inaitwa Vijana Power. Jamani wananchi, naombeni ulinzi wenu. Maana hapa nimekuja na maiki yao hii hapa ili niwathibitishie. Jamani, naombeni ulinzi wenu. Hapa nataka nikawasikilize. Wanataka wafanye nini? Jamani, msichelewe. Muje.
Vijana Power.
Hey, mambo vipi? Karibuni tena kwenye kipindi chetu hiki pendwa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV mkiwa na mimi mtangazaji wako Mary Tadeus Yasei aka Merito. Tulikuwa katika pitapita zetu bwana, tukawa tumekutana na superstar mmoja, yani makini sana, yani tunaweza tukajua mawili matatu kutoka kwake. Na wasi kabisa msisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili muweze kupata update tofauti tofauti katika Harakati za Kitaa. So ningependa kujua superstar wetu leo ana mambo gani ya kutuambia na namna anavyoweka mambo yake sawa mpaka kufikia hali ya superstar alionao kwa sasa. Msishangae kuona mtu mfupi anakuwa superstar jamani. Superstar ni kwa mtu yeyote ambaye ni mpambanaji. So usikae mbali na chaneli yako, usikae mbali na runinga yako.
Vijana Power.
Hey, mambo vipi handsome?
Poa poa, kwema.
Kwema. Nimesikia mambo mengi kuhusiana na wewe, sifa nyingi kuhusiana na wewe kwamba yani ukifanya mambo yako umefanya kweli, na isitoshe kwamba ningependa kufahamu kwanza unaitwa nani?
Kwa majina, jina langu halisi naitwa Evaristo Nikata, ila jina la kazi kwenye sanaa watu wengi wamezoea kuniita Nukta Tatu.
So unataka kuniambia kwamba lipi ambalo limehit sana, Nukta Tatu au jina lako halisi?
Jina limehiti sana Nukta Tatu kwa sababu kila nikipita mtaani watu wanapenda kuniita Nukta Tatu, Nukta Tatu, Nukta Tatu, Nukta Tatu.
Na hilo Nukta Tatu limetokana na nini?
Hili jina limetokana na hali halisi kwa mimi mwenyewe jinsi nilivyo. Ili nilipatiwa na ticha wangu mmoja hivi. Kipindi naanza hiyo kazi zangu hizo.
Na unajishughulisha na kazi gani ili wapenzi watazamaji waweze kufahamu? Mimi peke yangu mimi nafahamu kiuhalisia wewe ni superstar mmoja wa matata sana. So ningependa wafahamishe pia na watazamaji kwamba unajishughulisha na nini na mpaka sasa hivi umefikia wapi?
Mimi najishughulisha na sanaa ya uigizaji.
Uigizaji comedy au kawaida?
Kawaida tu.
Na isitoshe ukiwa kwenye sanaa ya uigizaji mpaka sasa hivi una muda gani toka uanze?
Pana miaka kidogo imepita mpaka leo hii.
Miaka mingi au kidogo?
Mingi mingi mingi.
Na okay, kulingana na hiyo miaka mingi ni changamoto gani ambazo umezipata? Maana unajua asilimia kubwa kwamba kuna sekta zingine kwamba mtu akienda kuigiza unakuja kukuta huyu hahitajiki, huyu anahitajika. Wenyewe walikuwa nakupa kipaumbele sana au walikuwa wakikutenga kwa sababu labda ya ufupi ulionao?
Changamoto ya kwanza niliyopitia kipindi naanza hizi kazi kuhusu wazazi wangu. Mimi kipindi naanza nilikuwa tu na jamaa zangu tu, rafiki zangu. Walikuwa wananichukua kwenye kazi. Kwa hiyo mimi nyumbani nilikuwa kama natoroka hivi. Nachukua begi, naweka nguo, na mwaga tu bi mkubwa, mama, mimi naenda kuigiza sehemu. Yeye ananiambia babako umemruhusu? Anambia mama, baba najua nikimwambia kwa jinsi nilivyo mimi hatapenda niondoke, ila wewe akirudi baba mwambie tu mwanao ameenda sehemu fulani kwa ajili ya kitu fulani fulani. Kwa hiyo nilivyoenda huku, baba aliporudi waligombana sana na mama. Yaani baba alijua Mimi nilikoenda huko, yani kama kuna watu wamenichukua wameenda kunipigia pesa labda kuniuza, si unaelewa watu kama sisi tulivyo. Kwa hiyo mimi hata nilivyorudi mama alikasirika sana. Akaniambia uliacha ugomvi mkubwa sana mimi na babako hapo. Kwa hiyo hata baba alivyonikuta mimi akanikuta bado mzima. Na mimi mzee nikakaa naye chini nikamwelekeza, baba, mimi saizi umri unaenda. Na mimi saizi akili ipo. Si, watu hawezi kunifanya hivyo unavyojua wewe, labda kuniuza, unaona, kunifanya jambo, kunitorosha, kunipeleka mbali, hamna. Mimi ikitokea safari ya mbali baba, mimi nakuja hapa kwako, nakuja na huyo mtu. Bana baba yeye, mimi huyo anataka kunichukua labda kwenda Arusha, labda kwenda Mwanza. Unaona, wewe ndio utatoa ruhusa, nenda au usiende. Kwa hiyo ndio vile baadaye baba alikazakaza, ikafika sehemu mimi ninapozidi kuigiza, movie zinapozidi kutoka, ninapozidi kuonekana, watu wanaziona kazi, wananisifia. Wanaponisifia baba anasikia kwa watu, mwanao akafanya kitu fulani, anajua, endelea tu kumpa moyo. Sasa baba ikafika kipindi inatakiwa na yeye nini afungue moyo wake. Ikafika stage akaniambia, mwanangu, kuanzia leo fanya tu issue zako, ila ukumbuke nyumbani. Ndio vile tena mpaka leo nikakutana tu na mdau wangu mmoja anaitwa Kamevunda. Yeye ndio nipo naye kwenye game hili toka muda sana. Kwa hiyo tumeanza muda sana mpaka yeye kunitoa kijijini kunileta mjini.
Okay, na kitu kingine ningependa kufahamu, enzi hizo wakati mzee anasumbua sana kuhusu wewe kutoka nyumbani kwenda labda kuigiza na nini, yaani ulikuwa na wewe una imani kwamba labda kwamba inaweza ikatokea mtu labda kukutorosha, au kuna imani gani hapo katikati ambayo ni nzito kiasi kwamba mzazi alikuwa anahofia sana kutoka kwako?
Hata mimi mwenyewe imani ilikuwa ndogo kipindi hicho. Imani kwangu mimi ilikuwa ndogo.
Kwa watu walikuwa wanafanyiwa nini watu wafupi kama wewe labda mpaka babako awe ana wasiwasi?
Ndo kama hivyo unakuta mtu ana kazi yake, unaona, anajua hapa kumwita mtu mzima mwenye akili zake aje aperform kitu chake hapa, anajua kabisa huyu labda atakuja mwisho wa siku atakuja kuomba labda hela. Bwana mimi umenitumia fanya hivi na hivi. Ila mimi kwa kipindi kile mtu alikuwa anakuja anafanya tu bwana 1 2 3, kwa sababu mimi kitu kile nilikuwa nakipenda, ananichukua anawasha kamera hapa, haya bwana tunashoot kitu fulani. No, na shoot naondoka. Sasa nilikuwa nikirudi nyumbani narudi empty. Ndio kile mzazi alikuwa anachukia sana.
Kwa hiyo tuseme kwamba kipindi ambacho unarudi empty haukufikia hatua ya kusema labda ukate tamaa kuhusu hilo jambo.
Ile hatua ya kusema kukata tamaa ilikuwepo, ila ndo kuna rafiki yangu alikuwa anazidi kunipa moyo, akaniambia mwanangu, tuzidi kupambana, ipo siku Mwenyezi Mungu atatufungulia tu njia zetu na mambo yatakuwa sawa.
Okay, yani umeonyesha mfano mzuri kwamba yani in case kwenye maisha mtu anapokuwa yuko tofauti au anakopitia challenge inabidi kujipa moyo. So hicho ni kitu cha kwanza ambacho nimejifunza kutoka kwako. Na isitoshe, ni jambo gani haswa ulilokuwa unafanyiwa ukiwa kwenye industry ya sanaa ambacho kilikufanya yani ujisikie vibaya kiasi kwamba mpaka leo unasema yani hii kitu nilichofanyiwa mpaka leo siwezi sahau?
Kitu cha kwanza nilikuwa huko kwetu mkoa huko. Nilikuwa na mdada mmoja anaitwa Hamida. Huyo na yeye ni msanii na yeye. Sema tu yeye alikuwa na vifaa vyake, kamera nini, gari lake. Ndio ilikuwa na huyo ndugu yangu naishi naye mpaka leo Kamevunda huyo. Ndio tulikuwa naye mkoa huko. Ifika siku akasema, jamani mimi nataka twendeni wapi? Twende Dar. Kwa sababu mimi neno lile kulisikia tu Dar lile, mwenyewe tu ikanipata tabasamu fulani nikafurahia. Nikasema ngoja twende huko tuangalie kinachoendelea, tukapambane. Na kweli ilipofika siku akatukalisha kwenye gari, tulikuwa wasanii wengi kidogo. Tukakaa kwenye gari, ndio mimi mara yangu ya kuijua Dar na kuzijua njia chocho chocho kwa tukakalia kwenye gari, twende twende. Wakati ule alikuwa na bwanake anapita kunyosha mazingira huko na huko, na tulifikia Chamazi. Ndio hivyo.
Okay, na kitu kingine ningependa kufahamu kwamba una girlfriend?
Hapana, hapana.
Kaka, umeshakuwa mtu mzima eh? Sasa inakuwaje kwamba huna girlfriend? Nini tatizo hapo katikati?
Hapana, yani kuna changamoto ilitokea, nilikuwa naye ila kuna mambo tu kidogo ya fedha fedha hivi, si unajua mwanaume usipokuwa na fedha unajikuta mali na kukimbia hivyo hivyo.
Sasa ningependa kujua, tukiachana na fedha, ni yeye alikuwa mfupi kama wewe?
Hapana, alikuwa ni mrefu tu kama wewe tu ulivyo hivi, sema tu yeye ana mwili wake.
Jamani, kwa akafa kaoza.
Alilizika, sijajua mwenyewe alifurahia nini.
Okay, tuseme nyie mlikuwa mmepishana miaka mingapi labda tuseme wewe na mtu wako?
Tulifika miaka 3. Tulidumu ndani ya miaka 3. Baada ya mimi kufanya harakati zangu za sanaa, ikafika stage alikuwa kila akija ananiomba hela. Alafu mimi namlisha sound tu. Anamwambia sina, tusubiri kesho. Sasa ile kesho ikifika ananikumbusha. Sasa mimi nakuta hela sina, naendelea tena kumlisha tena sound. Ikafika stage akaona kama mimi ni muongo tapeli, ikabidi aniache, ndo tukaachana kidesign hiyo.
Sasa kwa nini ulikuwa ukimzungusha? Kama hauna si unamwambia tu bwana ye mama yoyo, saizi bwana hali ngumu, subiri labda kipindi fulani ndipo ninaweza nikakupatia. Sasa wewe kwa nini kesho kesho kesho? Si lazima kuone muongo.
Amna, unajua kwa binadamu wote jinsia zote mbili, wa kike au wa kiume, ukimwambia ukweli yeye aamini. Ile ukimwambia uongo hicho anaamini. Ukimwambia kesho anaamini. Ile ukimwambia sina, hapa anaona kama unamdanganya tu. Ile inatakiwa tu umwambie bwana kesho nitakupa, hata kama huna kesho nitakupa. Yeye anaamini, anajua kweli kesho napata. Hata kesho ikifika ukimwambia bwana kesho nakupa, leo sijapata, anaamini. Ile ukimwambia tu kweli bwana mama mimi hapa sina issue, mfukoni humu mapecha lolo, bado haelewi hapo.
Umenifurahisha sana. Okay, ningependa pia kukuuliza kitu fulani hivi, si unajua tena kinachohusiana na wewe mwenyewe uhalisia wako. Hivi una watoto
Watoto ndio.
wangapi?
Wawili.
Warefu kama wengine au wafupi kama wengine?
Warefu warefu.
Jamani wapenzi watazamaji, kumbe inawezekana mtu mfupi akazaa watoto warefu jamani. Tusishangae kuhusu hilo, ni Mungu mwenyewe huwa anaamua bwana riziki ya mtu inakuwa wapi. Kwa kama mnavyoona, huyu ni muigizaji maarufu sana anayejulikana kama nani?
Nukta 3.
Nukta 3. Ni movie gani umeigiza?
Ni movie nyingi
Kama ngapi?
kuzitamka zote toka nilipoanza huko ilikuwa uongo, ni nyingi sana.
Okay, wapenzi watazamaji, kaigiza movie nyingi. Na isitoshe mtu akitaka kukupata na kupata vipi, kwa jina gani unalotumia ili tufanye chap chap tusiwachoshe jamani watazamaji wetu.
Ukitaka unipate chapu kwa nani YouTube unaandika pale juu pale Kamevunda Muyao, unanipata, ndipo mimi na jamaa hapo. Facebook unaandika tu Kamevunda unanipata, kwa sababu ukimtafuta tu jamaa huyo unaweza kanipata ukiongea naye.
Okay, wapenzi watazamaji, kama mnavyoona tayari ameshatoa maelekezo na namna ya kumpata pia. Kama isitoshe ni unadili na mambo ya production, mambo ya nini nini, si unaelewa tena michongo ile za majuu. Kijana hapa anahusika kwa ajili ya mambo hayo. So kama ukihitaji kwa mfano cast kama ya kwake, hem simama kidogo basi hata kuona jamani. Jamani, hii ndo cast yetu pendwa kabisa kwa watakaohitaji, tayari ameshatoa maelezo namna ya kumpata. So ni kama hivyo. Ungewaambia nini watu wa sanaa wanaojihusisha na sanaa afu isitoshe wamekata tamaa?
Cha kuwasisitiza mimi, wasizidi kukata tamaa, wazidi kujipa imani kwamba wajue tu kuna kesho, kuna leo. Maana ukisema hapa nikienda sehemu fulani kitanikosti kitu fulani, ajipe tu moyo. Unaona, ukijipa moyo kila siku unajua ndaweza, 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 ndaweza. Kweli inaweza kafika siku kweli umefanikiwa kitu hicho unachokitaka.
Inshallah, kama mlivyosikia jamani, cast yetu ndo hii. Page yake kashaitamka. So wapenzi watazamaji, msisahau kulike, kushare na kusubscribe jamani. Karibuni tena, bye bye.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.